Kwa mwaka huu Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ametuwezesha zinakuja magari zaidi ya 738. Na leo mnaanza kuona magari yakija yanagawa. Mmeona zilizogaiwa kwa waganga wakuu wa mikoa, lakini mnaona sasa hizi hapa ambazo hii hapa ambayo inapelekwa kwenye hospitali ya mkoa wa Dodoma. Na hii ni ya huduma kama unavyoona, lakini kuna yale mengine ambayo sio ambulance, ni magari ya kawaida ambayo yamepelekewa waganga wakuu wa mikoa. Maana yake sio gari tu la kutembelea, ni gari la kufanya shughuli. Na tumesikia kwenye hotuba yetu ya ukoma kwamba tunatakiwa kwenye mipango yetu ya mikoa, tunatakiwa kwenye mipango yetu ya wilaya tuweke masuala ya ukoma. Lakini nifike mbali zaidi kwamba kila ugonjwa sasa uwe integrated. Ukimwi, corona, kila kitu iwe integrated. Tuweke kwenye mipango yetu, na unapotoka mkoani unakwenda kusimamia, hata kama mnakwenda kwa ajili ya TB na leprosy, lakini tunaangalia na mambo mengine yote ambayo ni jumuishi ndani ya eneo la huduma ya afya. Unakwenda, umesema unakwenda kwa ajili ya bima ya afya, lakini umefika kwenye hospitali, kwenye eneo la hospitali, tuna supervise vitu vyote, tunaiacha. Tumekwenda timu moja, lakini tunaangalia kila kitu na tunahakikisha knowledge. Na tulisema kwamba tusione tena kwamba watu wale wale kila siku wanarudia semina ile ile. Tayari sasa kazi kubwa imefanyika kwenye kuboresha miundombinu. Unaona miundombinu, kuna ujenzi mkubwa unaendelea wa vituo vya afya, wa zahanati, hospitali za mikoa, ununuzi wa vifaa vya kisasa mno, ununuzi wa magari. Unaona sasa kama tuna ambulance zaidi ya 738, maana yake hakuna wilaya Tanzania itakayokosa ambulance. Tumeshapata majengo yamejengwa kwa kiasi kikubwa, vituo vya afya vimejengwa, vifaa tiba vimenunuliwa na vingine vinaendelea kununuliwa vingi za mabilioni. Maana yake sasa una vifaa, una usafiri, una ujenzi umefanyika, uboresho wa mazingira ya kazi. Tunataka yule mlaji wa mwisho, ambaye ni mwananchi apate huduma inayoendana na uwekezaji ambao rais amewekeza kwenye eneo letu la afya. Inasikitisha, tunatoka Dodoma, makao makuu ya nchi, wewe ni kiongozi katika eneo lako la wilaya yako, aidha ni DMO au mtu yeyote, alafu tunakwenda kwenye kituo cha afya tunakutana na matatizo, na wakati sisi tunashangaa na wewe unashangaa pamoja na sisi. Nitegemea usishangae, ujitafakari kama unastahili kuendelea kuwa kiongozi kwenye eneo hilo husika. Kila mtu kwenye levo ya taifa akafanya kazi yake, kwenye levo ya mkoa akafanya kazi yake, kwenye levo ya wilaya kila mtu akafanya kazi yake. Nataka kuhakikishia, unaweza ukashangaa hakuna sababu ya watu kutoka taifani kwenda kule chini, kwa sababu kila mtu amecheza kwa nafasi yake vizuri.